Damu chini ya kivuli. Karibu Kipua TV, jumba la filamu. Leo tuko na stori kali ya mauaji. Simulizi ya kusisimua kuhusu mauaji ya kutisha yaliyotikisa mtaa wa Kisemvule. Ilianza kama tukio la kawaida, mwili wa msichana mdogo, Amina Mwasilu, aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha walimu, kupatikana akiwa ameuawa kikatili nyuma ya jengo la shule. Ilikuwa ni ya kusikitisha, lakini pia ya kutisha. Kitu kilichowashangaza polisi ni usalama wa eneo hilo. Kisemvule haikuwa na historia ya uhalifu wa aina hiyo. Lakini damu ilimwagika na sasa kivuli cha kifo kilikuwa kimeingia rasmi. Inspektor Baraka Kombe alianza uchunguzi. Akaapa, nitamuibua aliyeifanya hii kazi. Iwe ni rafiki, jirani au ndugu, hata akiwa mchungaji. Siku tatu baada ya kifo cha Amina, uchunguzi uliwalenga watu watatu. Brian Njau, mpenzi wa zamani wa Amina, mhitimu wa Neema Mhina, rafiki wa karibu sana na Amina, lakini walikuwa wametofautiana mwezi uliopita. Mlinzi wa shule, Bwana Komba, mtu wa miaka 53, ambaye hufanya kazi za usiku. Kila mmoja alikana. Lakini Inspektor Baraka alikuwa na silaha moja muhimu, kusikiliza kimya. Alijua muuaji akifuatiliwa sana, atafanya kosa. Ndipo taarifa mpya ilipokuja, kuna msichana mwingine, Zubeda, naye alitoweka. Siku ya 9 ya uchunguzi, mwili wa pili ulipatikana. Zubeda alikutwa ndani ya tanki la maji lililokuwa kwenye jengo la zamani la hosteli. Mauaji yalikuwa sawa kabisa na ya Amina. Shingo yake imekatwa kwa ustadi. Simu yake haikuonekana. Na kulikuwa na harufu ya mafuta ya kupuliza ya aina moja, vanilla. Wote wawili, Amina na Zubeda, walikuwa wanatumia app ya kupiga kura kwa Miss College na walikuwa wakiongoza. Hapo ndipo Baraka alipoanza kuona mwanga. Huyu muuaji huwa kwa siri, lakini sababu yake ni wivu au kisasi. Baada ya wiki mbili za uchunguzi na shinikizo kutoka kwa umma, Baraka alirudi kwenye CCTV ya duka la karibu. Akaongeza saa alizokuwa hajaziangalia. Alichokiona kilimtikisa. Kama umevutiwa na stori hii iliyojaa visa na uaji wa ajabu, usisahau kusubscribe na kubonyeza batani ya like. Kipua tu jumba la filamu. Neema Mhina, rafiki wa karibu wa Amina, alionekana akizunguka nyuma ya shule siku ya tukio. Hakuwa amevaa kama muuaji wa kwanza, lakini muda wake ulilingana. Ndipo wakamkamata kwa mahojiano ya kina. Alilia, alikana, akaomba msamaha wa Mungu. Baraka alimwachia Neema, lakini ulikuwa kama mtego wa Baraka. Muda ulisogea, siku zikapita, palitulia kwa muda, ila baada ya miezi michache ilisikika taarifa nyingine ya mauaji. Hii ilitokea kwa binti aliyekuwa rafiki wa Neema, aliuawa kikatili sana, walimchanja chanja viganja na mwili mzima, aliuawa kikatili sana na kwa kutisha. Ila Baraka aliamua kwenda kwa Neema kwa uchunguzi. Lakini wakati polisi walipokagua nyumba yake, walikuta simu ya Zubeda imevunjwa vipande na kutupwa ndani ya sanduku la viatu. Na juu ya kabati lake kuliwekwa koti la buluu lenye madoa ya damu. Kwa muda huo Neema alikuwa ameshakimbia, ila Baraka alitumia GPS kutrack simu yake na punde tu alikamatwa. Neema alikiri kila kitu. Alikuwa mwenye wivu, mwenye hasira, na alihisi Amina na Zubeda walikuwa wakimdhalilisha kwenye mitandao. Alijifunza kukata shingo kwa kutumia video za dark web, na alijificha nyuma ya urafiki wa karibu. Nilikuwa kivuli cha wema, lakini ndani yangu kulikuwa na moto wa kisasi. Walininyanyasa kimya kimya. Nilitaka nao wasikike kimya kimya. Alikuwa muuaji aliyebeba sura ya rafiki. Neema alihukumiwa kifungo cha maisha. Wazazi wa Amina na Zubeda walilia sana mahakamani. Inspektor Baraka alisimama mbele ya kamera na kusema, sio kila rafiki ni rafiki, na sio kila muuaji hubeba bastola. Wengine hubeba chupa ya manukato, tabasamu na kisu ndani ya pochi. Kisemvule ilirejea kuwa tulivu, lakini wananchi hawakuweza kusahau kivuli cha damu kilichowahi kuanguka kwenye ardhi yao. Kwa stori zaidi kali na za kusisimua unazipatia hapa hapa Kipua Tu jumba la filamu. Hakikisha una subscribe hapa hapa.